Anasema mbinguni, anatazama ulimwenguni, ananitunza, ananiangalia, ananibeba, ananibembeleza. Haleluya, haleluya. Basi jamani, hakuna mtaalamu wa kukamata saa isiende. Naona inakimbia, inakimbia kuliko siku nyingine. Wakiwa wanasema amepotea, hamna kitu. Lakini
Bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu.
kwenu sisi sala ya wokovu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Si sasa tukatize wapi sijui, twende wapi sijui, Mungu asaidie sisi. Ya. Oh. Yeah. Unapoishi na Kristo, huo ndio mwito mkuu. Soma Wafilipi sura ya 13 na 14. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Sikiliza, huu wito ambao uko nao, huu ambao tunahubiri ndio mwito mkuu. Mwito mkuu maana yake nini? Jinsi kuenenda pamoja na Kristo. Tuna maskofu wana mito hiyo, lakini hata wao wanahitajika kuenenda pamoja na Kristo, kutembea pamoja na Yesu. Kila mtu. Soma hapo Wafilipi.
Nikiyasahau yaliyo nyuma,
Anasahau kama amefanya vitu vizuri, anasahau yaliyo nyuma Paulo,
nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo,
yaliyo mbele. Na kaza mwendo. Nyosha mkono wako juu namna hii, weka kwenye bega lako, mtingishe, mwambie kaza mwendo mpendwa, usilegeze kamba, kaza mwendo, tingisha sawa sawa, wacha kupate pati, tingisha vizuri, asikie ametingishwa, mwambie kaza mwendo. Paulo amehubiri kila mahali, amefanya kila adha, amepigwa kila namna, lakini anasema anakaza mwendo. Yeye amekutana na Yesu uso kwa uso, anasema anakaza mwendo. Sisi tukaze mwendo, usichoke. Hata kusema usichoke, kaza mwendo. Nakaza mwendo, nisikie
nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
mwito mkuu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mwito mkuu ndugu yangu wa Mungu. Huu ndio mwito mkuu wa kufika kule mbinguni. Paulo anakaza mwendo. Mwito mkuu wa Mungu, kutembea na Bwana. Unakazana. Tena anasema kuna thawabu. Kuna thawabu unapotembea na Bwana kwenye maisha yako. Songa mbele, endelea mbele. Umemaliza?
Ndio.
Haya, soma tena. Soma tena. Tunakwenda taratibu hapa. Mwito mtakatifu, Timotheo wa pili 1:8-10.
Timotheo wa pili 1:8-10 inasema,
Aha. Nasema.
ila tukiwa na chakula na nguo.
Aha. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili.
No, hii nimesoma kwanza.
Soma wa pili, asante, nimekosea kusema vizuri. Wa pili sura ya kwanza
Amina, kuanzia aya 8.
ya 8 na 10 mpaka 10.
Amina. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu,
Usionee haya ushuhuda wa Kristo maishani mwako. Mahali popote unapotaka, unaposikia Roho Mtakatifu anakuambia mshuhudie Yesu, toa ushuhuda kwa Kristo, ongea habari za Yesu. Hata kwenye basi. Zamani nilikuwa nahubiri kwenye mabasi, nikienda kuhubiri popote nasimama ndani, naomba nafasi ya kuhubiri kwenye basi, natwanga injili kule kwenye basi. Watu wengine wanafurahi, wananunulia chakula bure, hela yangu inakaa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hakuna kitu, yani Mungu ananitia moyo. Mahali popote, hata kwa marafiki, jaribu kuongea habari za Yesu Kristo. Ushuhuda. Endelea.
wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili,
Yes. Vumilia mabaya. Aha. Chelewa kuoa. Sababu kule jela nishamwambia Yesu mimi sioi na mimi na injili tu. Na wakati mwingine naonaga mistake pia kuoa. Ningebaki vile vile tu. Kwa sababu ukitaka kuondoka lazima uhakikishe huyu mtu anakula, yuko nyumbani, mtu amekaa vizuri mpaka umwage. Sasa hivi natakiwa kuondoka hapa niende Moshi moja kwa moja, nisipite nyumbani. Inabidi upite nyumbani tena useme mashiti mabibi, mdanganye kidogo kama mambo gani namna hii. Songa mbele tu. Sina time ya mambo ya dunia hapa sasa hivi. Niko na mambo ya Mungu tu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea Bwana.
kwa kadiri ya nguvu ya Mungu.
Aha.
Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu,
Alituokoa kwa mwito mtakatifu. Nataka nikwambie huu wito ni wito mtakatifu. Yesu amekufa kwa ajili ya wito huu. Usisahau. Mungu mwenyewe akachukua mwili, ni Mungu, ili wewe uweze kuokolewa. Uone thamani ya kucheza cheza na wito uliokuwa nao. Endelea.
si kwa kadiri ya matendo.